Tamaa ni tabia ya mwanadamu ambayo imeleta matatizo mengi sana katika ulimwengu, na wakati mwingine imesababisha watu kuuana au kutendeana mambo mazito. Lakini kama ujuavyo kuwa hakuna jipya chini ya jua, vivyo hivyo watu wenye tamaa hawajaanza kuwepo hivi leo. Tangu miaka ya zamani sana, historia inatueleza kuhusu visa hivi, na leo nimekuandalia kisa cha mfalme aliyefanya maombi akitaka kila anachogusa kigeuke DHAHABU ili awe na utajiri mkubwa wa DHAHABU. Maombi yalipojibiwa, alipata funzo kubwa sana maishani. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Katika miaka ya zamani sana, karibu na Yesu kuzaliwa, kulikuwa na mfalme aliyeitwa Midas, ambaye maandiko mbalimbali ya zamani yamekuwa yakielezea kwa namna tofauti tofauti, hasa kuhusiana na maisha yake ya nyuma kabla ya kuwa mfalme. Lakini katika moja ya maandiko yaliyoshawishi akili yangu, yanamwelezea mfalme Midas kama kijana aliyezaliwa katika familia maskini ya wakulima huko katika eneo la Macedonia, na familia yao ilikuwa na baba aliyeitwa Gordios. Katika kipindi cha ukuaji wa kijana Midas, wakazi wa eneo hilo walikuwa wakinyanyaswa sana na kuonewa na askari wa kifalme waliokuwa wakija kuwanyang'anya mali zao kibabe. Kutokana na hilo, wakazi wengi wa eneo hilo wakakusanyika na kwenda hekaluni kushtaki mbele ya miungu yao ili kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo lao. Walipofika huko, wakaanza kupata unabii. Wakiwa wanaendelea kupata unabii mbele ya miungu yao, wakaambiwa kuwa mfalme atatokea katikati yao na atakuja na gari la farasi. Huyo ndiye atakayekuja kuwakomboa na kuwaondolea manyanyaso yote wanayopitia. Wakati wakiendelea kusikiliza unabii huo, kijana Midas na baba yake walikuwa wamechelewa kufika hekaluni hapo, na walipofika, walifika wakiwa na gari la farasi. Watu walipoona wakajua moja kwa moja kwamba kijana huyu Midas ndiye mfalme atakayekuja kuwakomboa. Hivyo moja kwa moja wakamchagua kuwa mfalme wao. Miaka ikapita na Midas akaja kuwa mfalme. Miaka mingi baadaye kulikuja kutokea mzee mmoja mlevi aliyekuwa amezoea kutembea huku na kule akitafuta sehemu za kunywa mvinyo, na katika matembezi yake alijikuta amepotea. Hivyo akafika mpaka eneo ambalo lilikuwa linatawaliwa na mfalme Midas. Mzee huyu alikuwa na ukaribu mkubwa sana na muungu wa uoto na matunda aitwaye Dionysus. Hivyo baada ya mfalme huyu kutoweka, muungu Dionysus akaanza kumtafuta. Kumbe mzee huyu aliokotwa na mkulima na akapelekwa hekaluni kwa mfalme Midas, ambaye alimpokea kwa ukarimu na kwa siku 8 akawa akimpa burudani zote alizotaka kupewa. Mzee huyu alikaa kwa mfalme siku zote hizo akiwachangamsha kwa hadithi mbalimbali. Mungu Dionysus alipopata taarifa kuwa mzee anayemtafuta yupo nyumbani mwa mfalme Midas, alikwenda moja kwa moja kumfuata. Alipofika alifurahi sana kuona namna mfalme Midas alivyomkarimu mzee huyo. Akiwa na furaha kubwa, Dionysus akamwambia mfalme Midas kuwa aombe jambo lolote analolitamani litokee. Licha ya kuwa mwema, mfalme Midas alikuwa na tamaa kubwa sana ya mali, hivyo akaomba kuwa kila atakachokishika kibadilike kuwa DHAHABU. Dionysus alishangazwa sana na maombi ya mfalme Midas, akamuuliza kama alikuwa na uhakika hicho ndicho anachokitaka. Mfalme Midas akiwaza namna atakavyokuwa na utajiri wa DHAHABU, alijibu na kukubali kuwa hicho ndicho anachokitaka. Hivyo muungu Dionysus akamkubalia ombi lake na kumpa uwezo kubadili chochote anachokishika kuwa DHAHABU. Baada ya kupata uwezo huo, mfalme Midas alitaka kujaribu kama kile alichopewa kinafanya kazi. Hivyo akajaribu kushika jiwe, ghafla likawa DHAHABU. Akafurahi sana, maana alianza kuona namna utajiri unavyoanza kuja kwake. Akashika maua ya rozi yaliyokuwa nje ya hekalu lake, nayo pia yakageuka DHAHABU. Mfalme akazidi kufurahi sana, hakuna alilotaka zaidi ya uwezo aliokuwa nao. Baada ya kubadili vitu kadhaa kuwa DHAHABU, mfalme Midas alianza kuhisi njaa, hivyo akaagiza watumishi wake kumwandalia chakula. Chakula kitamu sana kwa ajili ya mfalme kikawekwa mezani. Mfalme akaitwa na kukaribishwa, lakini aliposhika chakula ili ale, alishangaa kuona chakula kimebadilika kuwa DHAHABU. Akajaribu kushika maji ili anywe, vivyo hivyo ikageuka kuwa DHAHABU. Akashika tunda la tufaha, nalo likabadilika kuwa dhahabu. Mfalme akaona atumie kijiko asishike kwa mikono yake, lakini hata aliposhika kwa kijiko, kijiko kiligeuka dhahabu pamoja na chakula chake. Mfalme Midas alianza kushtuka kuwa ombi lake sasa linamtesa. Wakati akiendelea kuhangaika kula, mtoto wake kipenzi wa kike alikuja mezani kumfuata baba yake ili kulalamika kuhusu maua yake aina ya rose ambayo yamegeuka kuwa dhahabu. Alipofika bila ya kujua kinachoendelea, alimshika mikono baba yake. Katika hali ya kushangaza, mtoto huyu pia aligeuka kuwa jiwe la dhahabu mbele ya macho ya Mfalme Midas. Mfalme huyu alilia sana na kuhuzunika, kwani huyu alikuwa ni binti yake wa pekee kipenzi. Mpaka hapo Mfalme Midas alijua kuwa alichoomba kwa tamaa hakikuwa kizuri na sio muda angekufa, kwani hata chakula hakuweza kula tena. Hivyo akafunga safari na kwenda kumtafuta Mungu Dionysus. Alipokutana na mungu huyo, Mfalme Midas alilia sana na kuomba kuondolewa uwezo huo wa kubadili kila anachokishika kuwa dhahabu. Alilia kwa machozi akimkumbuka binti yake kipenzi aliyebadilika kuwa dhahabu. Baada ya kuona uchungu na majuto aliyokuwa nayo, Mungu Dionysus akakubali tena ombi la Mfalme Midas na kumwelekeza aende akaoge katika mto Pactolus, na akaambiwa kuwa akishaoga katika mto huo, basi uwezo huo utaondoka na kila alichokigusa kikageuka dhahabu kitarudi katika hali yake ya mwanzo. Mfalme Midas hakutaka kuchelewa, moja kwa moja akaenda kuoga, na inadaiwa kuwa wakati anaoga, dhahabu ilikuwa ikitoka mwilini mwake na kuelea juu ya mto mpaka pale ilipokwisha. Inadaiwa kuwa hii ndio sababu mto huo ulikuja kugundulika kuwa na madini mengi ya dhahabu miaka mingi baadaye. Baada ya kuoga, Mfalme Midas alikuwa na uwezo wa kushika vitu bila ya kukifanya kiwe dhahabu. Alirudi nyumbani haraka sana akiwa na hamu ya kumwona binti yake. Aliporudi alifurahi sana, kwani mtoto wake alikuwa amerudi kuwa mzima na kila kitu alichokuwa amekishika kuwa dhahabu sasa kilikuwa katika hali yake. Mfalme Midas alikula chakula kwa furaha na akapata somo kuwa utajiri si kitu pekee kinachoweza kukupa furaha, bali hata vitu vidogo vidogo vinavyotuzunguka. Mfalme huyu akiwa hataki tena mambo ya mali, aliichukua familia yake na wakaenda kuishi kwa amani milimani. Inawezekana tamaa haijakufanya ushindwe kula kutokana na kubadili sahani kwa dhahabu, lakini watu wengi sana wamekuwa wakiharibu maisha yao na wale wapendao kutokana na tamaa ya mali na utajiri. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.